Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadil amin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislam, tunaendelea na kipindi chetu hichi muhimu, ahkamu za kudiriki swala kwa aliyetanguliwa na imamu, tukiwa tupo katika mlango wa kudiriki swala katika ama kudiriki swala ya Ijumaa, kudiriki swala ya Ijumaa au kudiriki katika swala ya Ijumaa. Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuangalie masala mengine katika maudhui yetu hii ama katika mlango wetu huu. Man dakhala ma imami aljumuati ba'da an aqama min arruku'i, yule ambaye kuwa ataingia katika swala ya imamu ambaye kuwa ni ya Ijumaa, yani swala ya Ijumaa, baada ya imamu huyo kusimama katika rukuu, yani kutoka katika rukuu. Walam ya'lam hal ar-ruku'u al-awwal au athani, na yeye hakujua je rukuu ile ni ya kwanza ama ni ya pili. Fa alayhi ad-dukhulu ma'a al-imami biniyati mutaba'atihi, basi anachotakikana ataingia katika ile swala ya imam na nia yake itakuwa ni nia ya kumfuata imamu katika swala ile. Fa idha tabayyana lahu annahu ar-ruku'u al-awwal, itakapobainika kwake kwamba imamu alikuwa yuko katika rukuu ya mwanzo, itakapobainika kwake kwamba imamu alikuwa katika rukuu ya mwanzo, fa innahu yukmilu salatahu ma'al imam, hapo basi atakamilisha swala yake pamoja na imam. Wa ba'da taslimi yakumu liqada'i ma fatahu, na baada ya imamu kutoa salam yeye atasimama kulipa kile kilichompita. Bihaithu yaqdi rak'ata alula kullaha, kwamba atailipa ile raka ya mwanzo yote. Amma idha tabayyana lahu annahu, ama itakapobainika kwake kwamba annahu arrukuu athani, kwamba ni rukuu ya pili, fa innahu ba'da taslimi yakumu liqada'i fardhi dhuhur arba, atasimama kwa kulipa adhuhuri raka nne. Kwa hivyo ikiwa alipoingia katika ile swala ya imam baada ya rukuu na ikabainika kwake kwamba ile ilikuwa ni rukuu ya pili, basi ni kwamba atalipa raka nne. Kama darsa iliyotangulia tulisema kwamba atakayeingia katika swala ya imam ya Ijumaa na ikawa ameingia baada ya rukuu ya pili, tayari ni kwamba ataingia kwa nia ya nini? Ya adhuhur. Lakini huyu kwake haikubainika kwamba ni ya kwanza au ni ya pili, kwa hivyo ataingia kwa nia ya kumfuata imam. Kwa hivyo ikibainika kwamba ni ya pili, basi atalipa adhuhur raka nne. Mfano, dakhala rajulu ma imami aljum'ati ba'da an aqama al-imamu min ar-ruku', mtu ameingia katika swala ya imam katika swala ya Ijumaa baada ya imamu kutoka katika rukuu. Walam ya'lam ad-dakhilu hal ar-ruku'u al-awwal au ath-thani, na alioingia hakujua je rukuu ni ya kwanza au ni ya pili. Njia ya kudiriki swala, ala hadha ar-rajuli an yadkhula ma'a al-imami ba'da ar-ruku', ni juu ya huyu mtu kuingia katika swala ile ya imam baada ya rukuu. Fa in tabayyana lahu, itakapobainika kwake anna al-imama fi ar-rak'ati al-ula, kwamba imamu alikuwa katika rakaa ya mwanzo, fa innahu yukmilu salatahu ma'a imamihi, basi atakamilisha swala yake pamoja na imam. Wa baada salami yakum, na baada ya imamu kutoa salamu yeye atasimama, liyukmila ma fatahu, ili akamilishe kilichompita. Bihaithu yaqdi rak'ata al-ula kamila, atalipa raka ya kwanza yote. Kwa nini? Liannahu qad fatahu rukuu, kwa sababu amepitwa na rukuu, kwa maana atalipa rakaa yote. Amma idha tabayyana lahu ba'da sujudi, ama itakapobainika kwake baada ya sujudi, anna al-imama fi rak'ati thaniya, kwamba imamu alikuwa akiswali rakaa ya pili au alikuwa yuko katika rakaa ya pili, fa innahu ba'da taslimi, hapo itakuwa baada ya imamu kutoa salamu, Yaqumu liqadai ma fatahu, atasimama kulipa kilichompita. Bihaithu yusalli arbaa rakaati, kiasi ambacho kuwa ataswali rakaa nne. Wayanwihinna dhuhran, na atanuia rakaa nne hizo kuwa ni adhuhuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuyafanyia kazi tunayoyajua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.